Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Diamondplatnumz siku ya leo imekuwa ni gumzo kwake baada ya kudondoka stejini, na ndo story ambayo ina trend kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Inaweza ikawa ni kitu rahisi sana, lakini of course imeleta picha nyingine zaidi zaidi na zaidi kimataifa. Tuliona Aslay pia aliweza kuanguka stejini akiwa kwenye show yake Kenya, lakini pia Diamondplatnumz pia tumeshuhudia leo Sumbawanga, hatujajua what happened kwa Diamondplatnumz, lakini pia Rayvanny yupo katika hali gani mpaka saizi. Lakini alichotweet Diamondplatnumz ni kwamba Sumbawanga nimewanyoshea mikono, and of course right now tunaweza tukasema Diamond yupo katika mikono salama, au tunasema yupo katika mikono ambayo of course inaweza ikamnyanyua kwa namna moja ama nyingine. Lakini aliendelea kutweet kwamba tukutane Zanzibar, show nyingine anaenda kufanya Zanzibar. Hii inamaanisha kwamba yupo katika hali nzuri na ana uwezo wa kusimama na kufanya show nyingine. And of course kama unavyojua kuna show nyingi ambazo Diamond amezifanya, ni show kubwa sana, lakini mpaka saa hizi toka ameanza mziki Diamondplatnumz hatujawahi kushuhudia ameanguka stejini. Hii imetokana na nini? Na imetokana na mji. Watu wengi wanachogesi ni kwamba Sumbawanga wameloga show ya Diamondplatnumz kwa sababu jana usiku ameshindwa kupanda stejini baada ya mvua kubwa sana kunyesha, Lava Lava akiwa ana perform, na wasanii baadhi wakashindwa kupanda kwenye hiyo show kutokana na mvua ambayo ilikuwa inanyesha. And of course Diamond akatweet akasema kwamba haina shida kwa sababu usiku kulikuwa na mvua, mimi siwezi nikaacha mashabiki zangu kwa sababu nyinyi ni mashabiki ambao mnanipa chakula, mnanipa nguvu ya kuinuka kwa namna moja ama nyingine, nitapiga show nyingine mchana leo. Na katika hiyo show tena Diamondplatnumz ameweza kuanguka stejini. Na kipi cha kucomment, comment kupitia comment section hapo chini. Mimi naitwa Bonish David, tukutane Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bonish David. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.